Kwenye kolamu ya pili, paragrafu ya pili kutoka chini, ile inaanza na anaendelea kushuka mstari wa tatu kutoka chini, anasema vipi anaweza kutua haraka, sijapaelewa pale.
Nirudie tena, sijapaona hapo.
Lakini kolamu ya pili, paragrafu ya pili kutoka chini, ile inaanza na anaendelea kujiuliza, mstari wa tatu kutoka chini, vipi anaweza kutua haraka.
Okay.
Makala nzuri.
Mwingine 15. Mhariri.
Yeah, nafikiri hapo tunatakiwa kuandika kushuka haraka hivyo, kuzungumzia kiwango. Kuna tumepokea ushauri.
Ukurasa wa 16. Mwingine 16. 17.
17 nimefikia mwenyekiti. Kwanza napongeza hizi makala zimeandikwa vizuri, uchambuzi. Ukija kwenye, nimebaini tatizo moja kwenye stori ya Manyika hiyo, anakwenda kwenye kolamu ya kwanza, paragrafu ya pili kutoka chini. Ukisoma pale ile mkato wa mstari wa pili kutoka juu kutakiwa kuwepo, kwa sababu umaarufu wake ulianza msimu mmoja nyuma alipopata nafasi ya kucheza mchezo huo. Lakini ukiweka mkato inamaanisha ukianza alipopata nafasi ya kucheza huo hiyo na huo, sentensi itakuwa haijakamilika. Lakini ili sentensi ionekane imekamilika, basi huo mkato haukutakiwa kuwepo.
Hoja yangu, mtazamo wangu bila kupepesa. Mwingine 17. Mhariri.
Tumepokea ushauri
Ukurasa wa 18. Makala iko vizuri. Reason. Naam.
Nataka kujifunza hilo jina la timu Prisoner au Prisoner.
Mwingine ukurasa wa 18. Mhariri.
tofauti, nita cross check, lakini jina ambalo kwenye memory zinaonekana linaandikwa hivi prisoner.
Ukurasa wa 19.
Kwenye intro hapo mstari wa pili kutoka hiyo aya ya kwanza ambapo inaishia na namba hiyo kama ambayo umeiona mhariri. Mstari wa pili juu yake kuna neno mapenzi, ambapo mstari wa tatu tena lipo limejirudia. Kuna neno naliona hapa plate. Ningependa nijifunze, maana ni plate ambayo namba zao zinahitajika. Plate, labda ni plate ipi?
Plate angekuwa mfuatiliaji nafikiri angekuwa ameshaelewa. Nashindwa kufafanua kwa sababu ni kitu ambacho kina mwendelezo. Sijui nifafanueje, lakini ni kama ni lugha fulani ya kibenki kupata data, kwamba nataka nipate data kutoka kwenye iko eneo gani. Sijui kufafanua, labda kama mwandishi anaweza akanisaidia kwenye utafafanua vipi katika Kiswahili.
Mwandishi.
Plate ni vifaa, kwa sababu hii ilikuwa ni benki kuu ya Nigeria. Kwa kuna viongozi wanne wamepewa plate ambazo hizo plate ndani kuna namba za siri za kuingia kwenye database. Kwa wanachokifanya, wameweka program inayoitwa Pentagon 2.4 kwa ajili ya kuhack hizo plate. Lakini hiyo program ina hack hizo plate ambazo ziko kwa watu mpaka ziwe karibu. Yeah.
Mahaba yameandikwa vizuri, napongeza makala ni nzuri sana. Hata hii simulizi ya maiti iliyopiga chafya ni nzuri. Kidogo tu ushauri kwenye kolamu ya pili, kwenye maiti iliyopiga chafya, aya ya juu kabisa, mistari mitatu ile ya chini, kwamba wale walisokomezwa tambara gumu lililozuia sauti zao. Kama kwa sababu kuna wingi pale, itakiwa kuwa walisokomezwa matambara magumu yaliyozuia sauti zao. Lakini simulizi inaendelea vizuri.
Mwingine ukurasa wa 20.
Mapenzi na uhusiano, naona mwandishi anatoa siri za kambi. Mada nzuri.
Mwingine ukurasa wa 20. Haya, mhariri.
W kutakiwa kuwepo zatiti, nitaomba mtu anisaidie hapo. Alafu pale itakiwa kuwa Alois ndiye, ni kweli kuna itakiwa I.
Iwe i. Alafu tambara ni sawa, hakutaka sio matambara. Nadhani kama ni Kiswahili sahihi. Inawezekana ni lugha ya mazoea, lakini tambara ni ndio Kiswahili sahihi kabisa.
Sijaisoma ndani, lakini niseme naungana na mwandishi, sababu inawezekana usijinyime hivyo, sababu zamani walikuwa wanasema mtu ukiwa unajenga mpaka unanii. Kwa mtu anajenga hali mchana, hali asubuhi, anaenda kula nyumbani tu usiku. Ukiuliza wanasema anajenga. Lakini mimi naona kuna watu wengi wamefanikiwa kujenga, wamefanikiwa kununua magari na wanakula kama kawaida na maisha yanaendelea. Kwa hiyo nitasoma afu nitapelekea maoni yake mwenyewe au maoni.
Sawa. Mwingine 17. Mhariri.
Asante mwenyekiti. Tunazichukua na ni kweli ukiangalia pale utajiri wenye uchungu imekatika, kuna mstari ambao umekatika. Tutalifuatilia zaidi mwenyekiti tuipokee.
18.
18 nimepita vizuri.
Mwingine ukurasa wa 18. 19.
Shoga yangu, mbona tangia tumekuja kama unaeleweki eleweki, una mawazo gani? Hiyo chai sio kuinywa, sio kufanyaje. Unawaza nini?
Sijui hata nikueleze vipi, yani nina mawazo, lakini maisha tu. Unamfahamu Mayasa?
Mayasa. Mayasa yule mdada mweupe anapenda kuvaa buibui hivi, anajifunga mabuibui.
Anajifunga buibui yule shoga yangu yule. Alichonifanyia siwezi kuamini.
Kafanyaje?
Yaani anajua kabisa mimi kiasi gani ninavyompenda Nyemo.
Ndio.
Lakini da, kuna siku nilipita yani supermarket pale. Nikawakuta yani wanashikana shikana, yani hawaeleweki, yani sielewi, yani wananichanganya kweli, alinichanganya kweli siku zile akili. Mpaka leo nikimfikiria akili yangu haijakaa vizuri.
Kwani Mayasa si anajua kama Nyemo bwanako wewe?
Anajua, lakini nashangaa anataka kumchukulia.
Sasa kwa nini anafanya vitu kama hivi? Shoga yangu, usikubali. Usikubali kabisa. Fanya ufanye hivyo, usikubali. Nyemo bwanako wewe, haiwezekani Mayasa amchukue. Fanye mkakati, usikubali. Mimi nitakusaidia jinsi ya kufanya.
Kweli shoga yangu eh?
Ndio, nitakusaidia. Mpaka tumfanyizie yule, haiwezekani.
Kweli eh?
Ndio.
Da, ananichanganya kweli, haiwezekani mimi.
Yaani hilo jambo dogo tu kwangu.
Kweli eh?
Wewe tulia.
Da.
Oi, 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 oi.
Oya, kwaje?
Inakuwaje?
Kama kaa vipi?
Kama kawaida.
Niambie.
Naona unapiga piga machombezo manini.
Ah, unajua tena mambo yetu.
Da kweli.
Niambie.
Shwari. Bana, hivi yule mtoto vipi mzee?
Nani Joyce?
Maanake namuona sasa hivi ana shine nini? Uko vizuri.
Ah. Joyce bwana, Joyce bado ananizungusha, yaani Joyce ananizungusha sana.
Mm.
Sijajua anataka nini yule mtoto, lakini kuna sometimes ana mwelekeo kama anataka kukubali kile ambacho anataka kumwambia, lakini kinamna fulani bado ananizungusha mwana.
Mm. Yule msichana Nyemo kuwa na mtu ni kitu kingine, na yule msichana kumpenda Nyemo ni kitu kingine kabisa. Nyemo anaweza akawa na mtu mwingine, lakini yule binti yake akaendelea kumpenda Nyemo. Umeona eh? Kwa hiyo si tunamzungumzia Joy ndio anampenda Nyemo, sio Nyemo kuwa na mtu mwingine. Umeona bwana?
Sema nikwambie nini?
Mm.
Ni kwa Joyce siwezi kukata tamaa kwa sababu kuna ishara kabisa anaonyesha ananipenda.
Lakini mwisho wa siku yule mimi ni msichana ambaye nampenda. Alafu ni msichana ambaye nitawekeza nguvu kubwa ili nimpate. Siwezi kukata tamaa kiukweli.
Okay.
Haijalishi anampenda Nyemo, sijui Nyemo anampenda Joyce au Nyemo anampenda nani, lakini kubwa mimi nataka kuwa na Joyce. Yaani hilo ndio jambo la msingi. Kwa mshikaji wangu mimi siwezi kukata tamaa kabisa yani kuhusu Joyce. Haki ya Mungu.
Endelea kukomaa manake lazima uwe mhanga wakati mwingine katika hilo. Unawafundisha watu mapenzi na wewe lazima uoneshe kwa vitendo, au vipi?
Mwanangu kausha, lakini mimi Joyce simwachi kweli yani. Yaani hata watu waseme nini, Joyce haki ya Mungu simwachi.
Bwana poa.
Basi poa mwanangu, karibu tena next time.
Mambo dada mzima za kwako.
Safi mzima. Salama tu.
Umesikia Nyemo mwenzangu?
Fanyaje tena?
Anawachanganya watoto watu kimapenzi, Joyce na Mayasa.
Eh? Eh?
Ndio hivyo.
Toka lini?
Sijui mi Joy amekuja kwangu analia. Sijui hata anawatafutia nini.
Nyemo ni mjinga eh?
Tena sana, mtoto mdogo anajifanya na mambo ya kikubwa, anawachanganyaje watu kimapenzi hiki kiasi hicho?
Tabia yake itakuwa sio nzuri. Mimi ameniboa kifupi.
Jamani, kwa kweli mtoto watu analia.
Si alianza na mara nampenda Joyce, mara nampenda Mayasa. Sasa tumuelewe vipi huyu?
Na kama alikuwa na Joy, kwa nini akamtongoza Mayasa wakati alikuwa anajua kabisa Joy ni mtu wake?
Anatuzalilisha wanawake huyu.
Sana, tunafanya ofisi moja, anatokaje na watu wawili? Na hivi Joy anavyompendaga Nyemo. Tena Nyemo mwenyewe ndio Nyemo njoo.
Nyemo, Nyemo, Nyemo. Nyemo njoo mara moja.
Ah, habari zenu?
Safi mzima.
Unapenda kutoa habari, sio kubwa zako salimia au kuota ndevu hizi.
Hebu salimia upesi.
Mnapenda shikamoo, yaani utafikiri
Hii si wakubwa.
Ni wakubwa zako baba.
kwa mkia mtashiba vile.
Hivi kwanza umeanza lini tabia mbaya Nyemo?
Haya basi, shikamoni jamani.
Ngaba.
Marahaba, jambo.
Ah, si jambo.
Karibu.
Ah, asante.
Mzima.
Afya tele sijui nyie.
Sawa.
Mbona mmeniita alafu mna tatizo gani tena?
Si bwana tuna tatizo na wewe. Tabia yako haituridhishi, una tabia mbaya.
Tabia mbaya?
Mtoto mdogo hivyo tabia mbaya.
Tabia gani?
Wewe mbona unachanganya wasichana wawili kwenye ofisi moja?
Wasichana wawili mwachanganya kivipi?
Unamchanganya Joyce na Mayasa. Mbona unakuwa hivyo?
Joyce, unajifanya umjui Joyce saizi?
Joyce nimemchanganya kivipi? No, ndo yani ndo kwa nasikia hapa.
Umjui Joy? Le.
Namjua lakini ya kumchanganya kivipi? Yaani sija
Wewe unatoka na Joy, kilichokufanya kwa mtongoze Mayasa ni nini tena?
natoka najua tangu lini?
Nyemo.
Unabisha
Mbona uelekei, yaani tukikuangalia tunavyokuona uko
Hapana. No.
na matendo yako
very innocent.
Sijawahi kutoka na Joyce.
tofauti.
Yaani no, nisikilize.
Wewe unatoka na Joyce, sisi tunajua.
Sasa mimi si ndo natoka naye. Yaani mimi si ndo mtu wa kutoka, kwani nyewe mnabishi kwa nini? Mimi naambia sijawahi kutoka naye. Nyewe mnasema nimetoka naye, nimetoka naye kivipi?
Kwa hiyo Joyce mjinga aje analia aseme kwamba Nyemo kanizalilisha kafanyaje?
Inawezekana, you never know. Labda yeye ni mjinga.
Wasichana hatukogi hivyo.
Labda ndo njia za anahisi kwamba hizo ndo njia za kunipata mimi, lakini mimi sijawahi kutoka naye na nilishamwambia kabla kwamba simtaki. Sasa sijajua mambo yenyewe au amewatuma kwa ajili ya kuja.
Wewe Nyemo hatujatumwa, sisi tumejua, tuna ushahidi kwamba unatoka na nani na
Tukutuma. Hatujatumwa na mtu.
Ushahidi gani mnao?
Joyce na
Lini nimetoka naye jamani?
Unatoka na Joyce, yeye hawezi
Hivi kweli
hebu tuambie kitu kimoja.
akalia.
Wewe umekuwa playboy siku hizi? Eh?
Mtoto mdogo, uache hayo vitu jamani.
jamani?
Unawachanganyaje watoto wawili?
No, sijawahi kutoka na Joyce. Yaani kiukweli.
Sasa Joy ni mjinga aje kwetu analia.
Kwa hiyo Joyce anapokuja analia, anasema umemdhalilisha.
Inawezekana. Kwani kulia si kawaida.
Unamwambia unampenda afu kumbe unatoka na Mayasa vinginevyo.
Mimi mwenyewe naweza nikalia, yule anaweza kalia, yeyote anaweza kalia. Mimi sijawahi kutoka na Joyce.
Hebu acha hizo tabia mbaya, unatudhalilisha sisi
Usikatae Nyemo. Na uache hizo tabia mbaya, wewe ni mtoto
Jamani,
wanawake ofisini.
mdogo.
basi sawa, sawa, haina noma.
Yaani naomba ukome kabisa.
Tena uache mtoto mdogo, uache.
Sawa, haya basi sawa, nimekoma, sawa, nimekoma, nimewasikia sawa. Haina shida.
Unaenda wapi sasa?
Si nishamaliza au kuna mwingine tena namtaka?
Umemaliza?
Hatujamaliza, umekubali kwamba unatembea nao
Umekubali au
Siwezi nikakubali, nitakubali nini sasa?
wote? Eh?
Mimi sijawahi kutembea na Joyce, sijawahi
tumuite Joy na Mayasa?
Tumuite.
itakuwa vizuri.
Tutakutafutia siku ya kukuitia.
Sawa, haina shida.
Hauwezi kuwazalisha watoto kiasi.
Sasa ole wako tukugundue, nakwambia.
Wewe ni mdogo, mtoto mdogo, au unaanza kuwa playboy siku hizi?
Ole wako. Yaani ole wako tukugundue.
Jamani, basi sawa.
Na umeanza kuwa oya oya watoto wa mjini.
Sawa, sawa. Haina shida.
Tabia mbaya tu muangalie kwanza.
Uache.
Poa, poa, haina shida. Ehe, tia niko nakufuata wewe. Simama hapo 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 hapo, simama. Hivi wewe mwanamke umekwenda kule juu unaambia sijui kina Bahati sijui mimi nakutaka. Lini nimekutaka? Lini nimekutaka? Ah, sikiliza. Umesema umewafuata kule, umewambia kwamba mimi sijui nakutaka, sijui nakupenda, sijui wewe kuna siku nimekutongoza?
Kuna siku nimekutongoza? Niambie, kuna siku nimekutongoza? Ha? Wewe mjinga nini? Alafu sasa ole wako mimi nisikie tena. Mimi nakwambiaje? Mimi nakuchenjia.
Nakupenda hata kama ukinipiga.
Wewe nichukulie poa tu. Wewe nichukulie poa tu. Wewe mjinga nini?
Unalia? Unalia nini?
Nyemo kanipiga.
Nyemo kakupiga kwa sababu ya hicho kimwanamke chake. Nyamaza shoga yangu, acha kulia. Nyamaza. Haiwezekani, haiwezekani kabisa. Nyemo wewe anakupiga kwa ajili ya hicho kimwanamke. Lazima tumfanyizie huyo mwanamke shoga yangu. Pole shoga yangu, acha kulia, tutamkomesha usijali, umesikia? Yaani kama nilivyokuambia, yule mwanamke lazima tumkomeshe. Nyemo haiwezekani akupige kwa sababu ya huyo kimwanamke chake, umesikia? Pole shoga yangu eh. Pole, acha kulia, umesikia? Acha kulia. Twenzetu kwanza hapa kushakuwa bwali, twenzetu. Twende shoga. Twenzetu, acha kulia. Pole.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 50 65, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Jamani tumepagawa. Jamani, haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima. Tunapindua pindua matumizi ya bando.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Una MB unawaza kuongea. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, ongea upendavyo, pindua utakavyo.
Kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania, pindua units zako kuwa dakika au MB au SMS unavyotaka. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua.
Vodacom, power to you.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.